Mamlaka ya mazingira NEMA imefunga klabu ya Fay's Bistro iliyoko katika mtaa wa Kilimani hapa jijini Nairobi kufuatia malalamishi ya wakazi kuhusu kelele. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya NEMA Boru Mamo Boru aliongoza operesheni hiyo jana usiku baada ya waziri wa mazingira Aden Duale kuagiza klabu hiyo kufungwa. Duale kupitia mtandao wake wa X aliwatahadharisha wafanyabiashara wa vilabu dhidi ya kukiuka haki za wakazi. Kulingana na Duale, sheria itatumika kuhakikisha kwamba vilabu vyote kwenye makazi zimefungwa ili kuhakikishia mazingira safi na utulivu kwa Wakenya wote.
This is a very notorious club, and today we've come to ensure that this club is closed down. We've already given them restoration orders even before, but they've been persistent in making noise. We've asked them also to soundproof this place, but they were not able to do that. We will not entertain this. The Nairobi City residents must enjoy peace. And I have a directive from my cabinet secretary, Honorable Duale, to ensure that this facility is closed down.
In the event ya kufanya kazi yangu, walitoka nje wakaanza kuniharass. The owner was so arrogant, akasema kwamba ako na haki ya kufanya biashara, lakini hana haki ya kupigia watu kelele. Na mimi nikamwambia, unapofanya biashara yako wajali majirani zako. I'm sending a message to all those who are disturbing neighbors, all bars and restaurants. You are supposed to close by 11 p.m.